Hello guys, how are you doing? Welcome back to my channel. Guys, subscribe, like the video, comment na utabarikiwa sana. Usitake kujua Nelly atakufanyia nini, ila Mungu tu ndiye atakubariki, si ndio hiyo? Yeah, guys. Sijui nianzie wapi, sijui niseme nini, kwa sababu mimi vitu zinaenda hapa, vile vitu zinasoga, vile vitu zinaangaliaga hapa haziko poa. Is Senior Dave serious? Is Senior Dave serious? Ama Senior Dave umerogwa? Kababa umerogwa nini? Senior Dave umerogwa? Jue? Anyway, sitaki kulaumu, lakini ikiwa bado wewe ni mzima kwa hii dunia, lazima watu wakulaumu, lazima watu wakupige mawe, lazima watu wakuogelee, lazima watu wakuweke kwa mwangaza, lazima watu wakuonyeshe vile inafaa ukae. Kubali uishi. Hauwezi uishi na uishi ati hakuna mtu anakuogeleaga vibaya. Nani alisema? Hata sisi tuko huku, lakini huko Kenya tunajua kuna wenye wametukalia. Hey. So for you to prosper or for you to manage this life, wacha watu tukuogelee, wacha watu tukuambie fanya yako hivi, jaribuko hivi. Lakini ikiwa ni ujumbe wa Mungu, tukifikaga kwa ujumbe wa Mungu, Senior Dave, follow ya Mungu, wachana na wanadamu sasa. Wachana na sisi, sisi tunataka kuogea, lakini wewe follow Mungu, follow instructions zenye unapewa na mtume na utafanikiwa na mambo yako itaenda nywe. Yes, hakuna cha kupigana, hakuna cha makasiriko, hakunanga cha ugaidi kwa ujumbe wa Mungu, hakunanga cha ujeuri kwa ujumbe wa Mungu. Senior Dave, Mtume Elijah ameeleza hapo kitu ya kwamba hii dhabihu ambayo tumeng'ang'ana miezi almost 2 months tukitoa haikubaliki. Don't force issues. Don't force things. Follow instructions from God. Hiyo dhabihu ambayo unataka kutoa, haujitolei, haujitolei. Wewe huwezi toa tena uikubali. Wewe ni kutoa, uiombe, alafu Mungu aliye juu mbinguni afanye nini? Asikize, ajibu, aichukue. Hebu nikuulize, wewe rafiki yako amekwambia hiyo kitu umenunua siikubali, hiyo kitu umeniletea sitakubali. Kuna haja gani umpelekee na amekwambia already sita hatakubali? Kuna haja gani umpelekee? Already amekwambia sitaikubali. So unahangaika nini? Tulia. And I'm sure hiyo premiere yenye ilikuwa anasema hii mambo hii, ulikuwa hojaenda bank. Kwa sababu sisi tujua ulituambia kwa premiere nyingine fulani ati umetoa dhabihu nyuma ya kamera. So tukajua umetoa, hatukuwa tunajua unatudanganya, na kumbe ndio umetoa leo pesa bank ya dhabihu. You watched that premiere. CCTV iko connected kwa simu yako, meaning you ulikuwa umeshaitazama. Haungeenda kutoa pesa, ungekaa iwache pesa ikae hapo. Sasa unatoa na already umeambia itakubalika, unaitoa for what? Sasa umeiweka kwa bahasha kwa nyumba yako ama wapi? Ungewacha pesa ikae kwa bank kwa sababu ulikuwa umesha watch hii premiere. Ulikuwa umesha watch kwa CCTV yako, maana iko connected kwa simu. So ulikuwa umeiwatch. Wakati ulikuwa umeiwatch, kwa sababu you ignore, ukasema wacha ende nitoe pesa hiyo dhabihu nipeleke. Unataka kupelekea nani na mwenye unataka kupelekea amekataa? Hiyo ujinga mwanzo mwanzo Pastor Elijah, Pastor J alikuwa nayo, lakini alinyoroshwa visawasawa. Pastor J alinyoroshwa visawasawa, sasa anafuataga yenye mtume anasema. That's why unapata hadi anafaulu kutoa Alex Jela. Kama hangefuata maagizo ya mtume, sasa tungekuwa tunaimba mambo ingine, tungekuwa tunasema vitu zingine. Sasa wewe ujumbe wa Mungu peke yake huwezi follow. Yaani haujaamini mitume. That's why the other day wakati babako aliyepelekwa la nini Malindi, akina Riaga walikuja wakakwambia, ukaona wanakudanganya. Hadi siku ilienda kujionea kweli yako Malindi. Yaani uko unawaamini kabisa. Sijui ni kwa nini uaminiki watumishi wa Mungu. Pastor Joshua ameishi kuuliza, why do you ignore me? Yaani ameishi tu kuuliza Senior Dave, ni uniamini yenye huwa nakuambia ama ni ignorance or what? Tell fans wasikie, waambie mafans wasikie, haujaipeana ujumbe ama haujaipeana jibu. Umesikia mtume amesema, yes, unatafuta justice ya shamba ya babako. Maana babako analia sana, anasononeka moyoni. Analala kwa vibanda kwa sababu alikuwa na kwake shamba aliyopewa na mzazi wake ikachukuliwa na hiki kiumbe ambacho unasaidia kutoa dhabihu hii ambayo unaenda kumtolea dhabihu ambaye ni Bravo. The same same mwanamke mahali, mwanamke mkongwe mahali analia kwa street, anakula vitu kwa mapipa kwa sababu ya huyu Bravo. Mali yake, shamba, gari. Watu wa kwao wamemtupa. Saa hii anahangaikia mtaani. The same way babako anasikia uchungu kwa hii shamba, that's the same way that woman is crying out there. Anasikia uchungu kwa sababu alitafuta kwa njia iliyo halali, hakunyang'anya mtu, alitafuta hiyo mali kwa jasho yake mwenyewe. Vile babako anasikia ndani ya roho, ndio vile huyo mwanamke anasikia. So you cannot find a justice for one person, na mwenye alifanya hivi vitu zote uko na yeye, unataka kumsaidia, unataka kumweka kwa kiwango ingine amtumikie Mungu. Huwezi saidia mmoja na uwache mwingine, na mwenye alisababisha uko na yeye, haiwezekani. Mtume amekuambia wengi watakupa advice, wengi watakwambia vile utafanya, but usichukue kila kitu iko sawa. Don't give them ears a lot. Don't. Usimalize wakati yako yote unawasikiza. Don't. Ila kaa karibu na watumishi wa Mungu wakupe mwongozo. Omba, fast. Ndio pia Mungu hata kulete ujumbe we mwenyewe. Hauamini ujumbe ambao mtume anakuambia ama ameleta kwako. Wakati wewe unatuambianga ujumbe, so unataka tusiamini? Unataka tusiamini ama ni kwa vile umezoeana na Elvo? Hadi nimeona mafans kwa comment section, sijui ni kurogwa mmerogwa, ati wanasema mtume saa hii si mtume, sijui anatumika na mavingumu, ati saa hii huyu ni ameleta confusion, usitoe dhabihu. Hata sasa mna force Senior Dave, Senior Dave enda toa dhabihu, Senior Dave enda kutoa dhabihu. Are you God? Kiwa Mungu amesema ikubaliki, sasa ni wewe ni nani unaambia Senior Dave enda toa, enda toa? Na mwenye inafaa yaikubali amekataa. Don't confuse Senior Dave, my people. Fans, don't confuse Senior Dave. Hiyo mwongozo yenye mnampea hiyo itampeleka babaya. Na kumbuka kuna punishment. Mwenye ametupea ujumbe mwenyewe alishachapwa viboko zake. Pia yeye alikuwa ameanza kukataa, lazima, lazima, lazima tupeleke, lazima, lazima. Si amekipokea. So who is Senior Dave? Unajua Kuna wakati malaika ama mtume alikuja kwa Pastor J akaambia Pastor J, nyoa Elijah, nyoa kibe. Wengi mlikuwa mnasema hiyo ni sauti ya Oti. Pastor J, hiyo ni sauti ya Oti, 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 usifuate. Vile alienda kumnyoa, si alipona. Dhabihu ikatolewa kakuwa sawa. You fans were the one bringing confusion to these people. You are the one adding more confusion to Senior Dave. Senior Dave pia uende uangalie Pastor Joshua kuombee, maana kuna nguvu za giza zimeingizwa ndani yako. Unaongea nini kwa mtume sasa? Mtume aongelewangi vibaya. Mtume aongelewangi vibaya. Yaani Senior Dave inafaa unyoroshwe. Sio hapa mtume Elijah akuje huku kwa Senior Dave anyoroshe Senior Dave. Najua mimi sipendangi mtu mwenye hataki kusikiza ujumbe wa Mungu. Mimi huwa hapo tunakuanga my enemy. Mtume Elijah kuja huku kwa sababu haamini sana mtume Elvo kuja nyorosha Senior Dave. Ai, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Mtu amekuambia usinilete. Sasa wewe unamforce nayo. Ukimforce nayo ufike pale akukate panga mkono na alishakwambia kuoni kitambo usiniletee, sitaikubali. Kuna haja gani upeleke? Si utulie hadi siku yenye atafunguka roho akwambie basi leta, niletee. Ile zawadi niletee. Si utulie, utapewa instructions pia. Elvo is just a vessel, anatumika. Akileta message, fuata. Wait for the next message. Hivyo ufanikiwe utoke hii mission hata iishe hadi na imeanza kutubo. Mission moja 2 years, tunamaliza mwaka na mission. Ai. So Senior Dave, hiyo masaa yenye unaenda unaongea Elvo, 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 ndio masaa yenye inafaa ukuwe na Pastor Joshua akosangi kanisani. Ndio masaa yenye inafaa ukuwe na Pastor Joshua kwa kanisani mkiwa ndani ya maombi kabisa. But I think wewe sikuoni na kuona 18. Mavinguma amefanya ile kitu. You have to go and see Pastor Elijah or Pastor Joshua, Apostle Joshua. You have to go and see them. Maana sikuoni vizuri wewe, mimi sikuoni vizuri, eh? Senior Dave. Na kuona 18. Senior Dave, I'm watching you. I'm watching you. Hauko sawa. Hauko sawa. Hadi Mavinguma ameshika akili za mafans. Wanachangia wanasema Elvo amatumika na Mavingumu. Tangu lini Mavingumu shetani akakutuma uende ukuwe karibu na watumishi wa Mungu, na ili hali watumishi wa Mungu na waganga ni maadui? Yaani nyinyi mafansi hamfikiriagi kitu kama hiyo. Umeshaona tangu lini, tangu uzaliwe umeshaona mwangaza na giza zikifanya kazi pamoja? Kwa mganga umeshaona siku gani mganga kataka justice ipatikane kwa mtu? We? Where? Where? Have you seen where? Sometimes kaeningi chini mnafikiria kidogo. Wacheni tu ati mnaandika, mna comment, mna comment. Fikirianga kitu ya comment. Mna commentingi nini? Fikirianga kwanza. Hishi. Hey. Senior Dave. Mafans uko nao. Wakati wa DCI Frederick kutolewa dhabihu, Pastor Joshua alikupa ujumbe ya kwamba utoe dhabihu ndio itamuokoa Freddy. Wewe ulifuata mambo ya mafans, maadvisor fans, oh, fanya huku jako huku kuja hadi ukafika kwa Pastor Ezekiel. Kwa sababu uko unaamini yenye Apostle Joshua anakuambia. Ulifika kwa Manyuru, ukafika kwa Pastor Ezekiel, unazunguka, unazunguka na Freddy, na jibu ilikuwa tu dhabihu. You see how fans confused you. You see how fans confused you. Now they want also to confuse you. Na walisema saa hizi, mtume alisema wakati huu ni wewe kukosana na watu. Na wakati huu ni utakosana na wengi. So you need to pray first, pray. Be Together with the watumishi wa men of God. Be karibu nao, kuwa karibu nao. Always lean on them. Egemea kwao. Pastor, nifanye hivi. Pastor, nifanye hivi. Pastor, nifanye hivi. Wakikupa mwongozo. Ukiona unashindwa, omba, ita mtume. Mtume anakuja, akupe mwongozo. Wachana na mambo mingi. Mungu ako na sababu. There is a reason why amekataa hiyo dhabihu haijakubalika. Kwa sababu baba yako hajasamea Bravo. Kwa sababu Sera ule mwanamke mkongwe ambaye alitafuta mali yake kwa njia halali, bado analia moyoni mwake, hajaachilia Bravo. Wewe pia Senior Dave hujaachilia Bravo moyoni mwako kwa sababu ya hiyo shamba yenu. Ukienda kuangalia baba yako, anakuambia alilala kwa kibanda, unasikia uchungu. Hiyo uchungu ambayo umeibeba moyoni. Unaweza samea, nisema unaweza samea mambo mengine, lakini tukifika kama mahali pa shamba, tusidanganyane uliwachilia Bravo. That's why Bravo alikuwa anakuuliza, alikuwa anakuambia haujani forgive. Bravo alikuwa anakuambia haujani forgive bwana, haujanisamehe. So ile roho, ile nafsi ya huyo mwanamke ikitulia, ama hiyo moyo, hiyo moyo wa huyo mwanamke ikitulia, ya babako itulie, ya yako itulie, kwa sababu itatulia tu shamba yenu ikirudi. That's why utasema thank you God, na hivyo utasamea Bravo kwa njia rahisi. Na pia kumbukeni, maovu utayabeba mwenyewe. Ulifanyia wengine hivyo, pia wewe u expect. Itafika wakati it will be not easy to Bravo. Mnakumbuka ile wakati Kibe alikuwa kwa Wakulungwa, alifanyia wengi viovu, maovu. Pia ilikuwa anatumika tu kama Bravo. Alifanyia wengi maovu, baada akatekwa nyara. Mtume akakuja akasema nini? Asikie vile pia wengine walikuwa wanasikia. Asikie vile alikuwa anafanyia wengine, vile walikuwa wanasikia pia yeye wacha asikie. Asikie hivyo. Itafika wakati pia Bravo mtaanza kumhurumia. Atakuwa analipa yale maovu ambayo alikuwa anafanya. Hata hakutakuwa soft vile mnaona mambo iko hivi. Si mimi nawaambia hapa, hapa ni ukweli, nawaambianga ukweli na mimi siwafichi, siwezi waficha. Itafika mahali it will be very hard. Bravo hata apata, hakutakuwa rahisi. Hakutakuwa rahisi. Atalipia maovu yenye alifanya. Atalipia. Atalipia. It will be very tough kwa Bravo. Sasa yako tu sawa kwa jela. Haujui wakati atatoka huko jela atakutana na magapi huku nje. Ama akiwa bado ako huko jela, hujui atafanyiwaga nini, atafanya nini. Atafanyiwaga nini, hujui. It will be very tough kwa Bravo. Maovu uliyoyatenda mwenyewe utayalipia. So tusione tu sasa Bravo ametoka kule, ako sawa nini. Itafika mahali itakuwa rafu kwa Bravo, mtamhurumia. Mtaanza kuwa mnasema, ai, tumemsamea. Mbona walimfanyia hivyo? Mbona wamefanya hivi kwa Bravo? Ai, Bravo, sorry, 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 Bravo, sorry. Mtasema hivyo. Bado hajalipia maovu. Wacha vitu zake, vitu zenye alipora watu zirudi. Zikisharudi, kitambo anyoroke kwa laini ya Mungu, atakuwa amelipia. Si wadanganyi, si mko hapa. Na mimi nasemaga ukweli, maana utaniweka huru. Kitambo anyoroke kwa Mungu, kwa injili ya Bwana, kitambo aanze kumtumikia Mungu kisawasawa.
Atakuwa amelipia maovu kiasi, atakuwa ameyalipia kiasi, atakuwa ameyalipia kiasi. So Senior Dave, wacha ujinga. Sisi tuko hapo kuongea, sisi tuko hapo kusema wewe ni mzuri, wewe ni mbaya. Tu hakuna siku tutakaa tu kwa mtu usemengi wewe ni mzuri, fanya tu, fanya tu, fanya tu, na unaona anafanya kitu mbaya. Ya, you have to stop that person. Mwambie Senior Dave, hapa tembea hivi, hapa zunguka hivi, hapa pitia hapa. Yes. Usiishi duniani utake tu mazuri, utake watu waishi kuongelea mazuri. Wenye wameishi kuongelea mazuri hawataki ufanikiwe, wanataka uendelee kuteseka. Lakini wale mtu kama Simeon, Ango Simeon, Ango Simeon anakupenda. Usione ati oh, ati Ango Simeon anafanya ni ah ah. Senior Dave, Ango Simeon anakulaiki. Ango Simeon anakulafu. Senior Dave, Ango Simeon anakulafu. Yeye anasema ukweli. Wengi wanamchukia, lakini maanza kuona huyu mzee Ango Simeon. Ukipata mtu anaongeanga vibaya kwa mtu, anapenda huyo mtu. Ukae na watu wenye wanaongea vibaya kwako, watakupa moral kwa maisha. Yale mabaya yenye wanaongea unaokotamo kamoja. Sisi tulikuwa tumejua Senior Dave alitolea dhabihu nyuma ya kamera. Ango Simeon si alikuja? Amekula, amekula, amekula. Si ametoa leo dhabihu, ameenda ku withdraw pesa back. Ame withdraw ama haja withdraw? Si ame withdraw. Na alikuwa ametuambia kwa premier walilipia nini? Walitoa dhabihu mlimani nyuma ya ka. Yule ambaye anaongeanga vibaya kwako ndiye anakupenda kama hujui jua leo. Hao wengi wenye nakusifianga umefanya vizuri, kitu yenye umefanya vibaya, wanakuja kusifia sifia. My friend, you are at the wrong place. You are at the wrong place and in wrong hands. You are in wrong hands. Senior Dave, mimi nakupenda sana. Si ati oh ma, I love your work. But tii sauti ya Mungu. Ukitii sauti ya Mungu, ukifuata instructions za Mungu, utafika mbali. Lakini ukiwa na ujeuri kwa kazi ya Mungu, ukiwa na ujeuri kwa ujumbe wa Mungu, ukiwa na ujeuri kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Elvis Mtume, ukimdharau, usiposikiza ujumbe ambao uko nao, ukimzoea vile umzoea, hautafika mbali. Tulia, sikia ujumbe wa Mungu, fuata yenye inafaa ifanywe na utaenda mbali. The same vile Pastor J anafuata instructions. Sahi mimi naona sahi Pastor J anaenda kufunguliwa. Sahi Pastor J akitoka Mombasa anaenda kusettle. Hizi mashida zinaenda kumwishi. Lakini sasa Senior Dave, kama unataka mashida ziendelee tu kuandama, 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 then go enda toa dhabihu upate viboko, upate punishment, Mungu akupunish. Mimi hata naambia Mungu asipofuata maelezo ya mtume, asipofuata instructions kutoka kwako, zile instructions ambao umepea mtumishi ama umepea vessel yako ilete kwetu, Senior Dave asipoisikiza, punish him. Nyorosha ye viboko, alainika kuwa nasikia mtume. Lainisha, mlainishe, lainisha Senior Dave. Ile siku alijikojolea lakini akatupumbaza. Anasema ati ni mkojo ni baraka. Tangu lini mkojo ikakuwa na baraka nani? Senior Dave, tangu lini mkojo ikakuwa na baraka? Oh, unatupima bangi nini? Tangu lini? Ai. Sema tu kutaka kale kaibu. Au kutaka kale kaibu. Hadi ukaona waambieko mtume. Mtume anaweza kusaidia yako waseme ilikuwa baraka, haikuwa baraka, ulijikocholea nani? Kwani ni kesho? Ulijikocholea, sema ulijikocholea. Viboko ulipata ukajikocholea. Fredi alijikausha lakini anasikia uchungu. Kwani iko nini? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Wei. So, Senior Dave, sisi hatuna vita na wewe. Sikie mtume. Fuata ujumbe. That solution. Only solution you have to do, or only solution you have to you have On your problems. Only solutions you have on your problems, Senior Dave. Sikiza ujumbe, fuata maelezo, fuata instructions kutoka kwa Mungu na utaenda mbali. Hiyo justice yenye wao watu wanataka watapata. Huyo Ibrahim na Charles watapatikana. Wacha kufanya vitu ambavyo watu wataanza kusema sasa huyu anafanya nini? Sasa huyu anafanya nini? Waanze kusema hii channel kitambo ilikuwanga mzuri, sasa hii mwenyewe ameanza tu kuiharibu. No. Follow simple instructions, nyenyekea mbele ya Bwana, fanya yale inahitajika na usonge mbele. Mimi sina mengi, mimi hapa ni kusema tu ukweli na mimi naenda hivyo. Wacha nitafute cha kukula, nilale. Tunasema ukweli. Ai, kwani ni kesho?